Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nafurahi mama, leo nimekuona family vaji twende wetuli wakali kama sio kiburi, sio mchafu kama nao niko safi, sio tena lofa, mapenzi ya sinema nia kiki nagopa itakuwa joto Morogoro, sing for me tuliko toka mafuta ya kidewe ati baby, I wanna see you later. Mambo yangu hayajua nizilizokutumbua toka vile mdogo, ukajifanya wakishua unalaza kwa mafua, nilikuwa nacheka ati enda nikutwale kai ukalanga Zanzibari, enda nikutwale kai ati japokela liku miliona fea karibu Morogoro na bendera napenda kala sote maji upo kama Kajala na niko safi, sio tena mapenzi ya sinema nia kiki makwaje kendo kashinda kutika meli sei watu liko toka mafuta ya ati Moro baby.
Janjaro, hongera kwanza kwa show yako.
Asante sana bro.
Kimenuka inafanya vizuri kwenye platform ya YouTube. Kwanza unaonaje mapokezi, kwa sababu ulikuwa hujaifanyia performance sehemu yoyote?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni ngoma ambayo tuliachia tu bila taarifa yoyote, na ni ngoma ambayo tuliachia tu tuliachia verse moja, lakini ikaenda viral, watu wakaipokea. So nimeamini imeweza kuwa na mashiko kabisa halisi ya mtaani kwa sababu hatujatumia nguvu kwenye kuisukuma, ni ngoma ambayo imejisukuma yenyewe. Kwa hiyo hata jukwaani nimeweza kuona mapokezi yake kwa watu, alhamdulillah.
Sawa. Umeonyesha utofauti kwa sababu watu walikuwa wamemzoea Dogo Janja ana staili fulani ya uimbaji. Kwenye Kimenuka umefanya staili tofauti kabisa. Hii ndio tafsiri ya kwamba Dogo Janja amekuja kwa utofauti.
Kazi ni nyingi zinakuja na hazifanani hata moja, kwa sababu siri ya mwanamuziki kukaa muda mrefu kwenye mainstream ni mabadiliko. So ni vitu ambavyo mimi huwa navizingatia sana. Kwa hiyo watu watarajie ngoma ambazo zinakuja, lakini zitakuwa zina tofauti zote.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ulizungumza kuhusiana na rafiki yako ambaye Aslay, kwa sababu yuko kimya sana na tumemwona hivi karibuni amejiunga na record label nyingine kubwa, tunafahamu inafanya vizuri sana. Nini hasa kilikugusa na labda unaweza ukatuibia siri kwa sababu Aslay amekuwa kimya kwa kipindi kirefu sana?
Of course yeah, ni toka Januari mwaka jana alikuwa achiachia kibao, na mimi ni shabiki yake, ni mtu ambaye huwa namsikiliza sana. So vibao vyake ambavyo nilikuwa navisikiliza, nilikuwa natamani kusikia muziki mpya, kusikia uwezo wake mpya, kwa sababu ni msanii ambaye kila siku anakuwa mkubwa. Kwa hiyo ni ndugu yangu, kama ni ndugu yangu basi sisi ni watu ambao tunatakiana heri, hatuna unafiki kati yetu, na ndio maana unaona tunaweza kuambiana. So nafurahi pia imemfikia na nimeona ametangaza ujio wa kazi mpya, so kwangu mimi ni furaha.
Okay, sawa. Labda unaona bado nafasi yake ipo kwa sababu amekaa kipindi kirefu sana amekuwa nje ya game.
Na kauli yangu moja huwaga sifafanui, huwaga naisemaga, nasema Aslay mmoja ni wale 30. Kwa hiyo unaweza tu kujua ni wale 30.
Maslahi moja. Okay, mimi nataka nikuulize ili hapa. Kuna kipindi ilikuwa inasemekana wewe na Young Dar es Salaam kama hamko sawa hivi.
Ni ndugu yangu kabisa yule David Genzi ni
Ndugu yako kabisa. Tumeona umemposti na nini ukaambia ni muda wa kuachia ngoma pamoja.
yes, na Young Killer pia. Unajua sisi tuliweza kufundishwa biashara ya muziki tukiwa wadogo. Kwa hiyo tulifundishwa kwamba hii ni biashara, mkitoka ulingoni hamnaga maisha ya hayo mengine. So sisi nje ya ulingo ni wana sana, ndio maana huwezi kumsema Young Dee mbele yangu wala huwezi kumsema Young Killer mbele yangu, kwa sababu we are brothers.
Kwa zile bifu ambazo zilikuwa zinasemekana zipo kati yenu.
Watu tu wanakuwa nazo kichwani. Mpaka leo kuna watu wanaamini Inspector Harun na Juma Nature hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko kwenye muziki. Kuna mtu anaamini mpaka leo Jay-Z na Nasi azivi, lakini ndo muziki ulivyo, ndo biashara.
Kuna kipindi alikuja Dogo Janja akasema anatamani kubadilisha jina kutoka kwenye Dogo Janja kupeleka kwenye jina nyingine. Tunaona bado kwenye platform zako zote unatumia hilo Dogo Janja, kwamba muda bado ama?
Kwa sababu Dogo Janja tayari ni brand, ni bidhaa ambayo iko sokoni, so ni ngumu sana pia kuitoa kwa haraka. So Dogo Janja ni biashara ambayo iko pale na itaendelea kuwepo. Zingine zitazokuja zitakuwa tu ni extra kama Janjaro sijui nini, lakini Dogo Janja ni biashara.
Sawa. Mimi nimezoea kumuona Dogo Janja popote pale na baby mama pembeni. Leo nashangaa sijamuona, imekuwaje? Kuna tatizo labda?
Majukumu na pia unajua ofisi, nikiwaga ofisini so mara nyingi, lakini nikiwa sehemu nyingine ndo nakuwa naye, lakini ofisini kwa sababu hapa ni uwanja wangu wa kutafutia ugali, so inabidi asikilizie, akae kwa pattern kidogo.
Sawa. Kwa hiyo Dogo Janja haamini kwenye kuweka mabifu ili kukuza mziki.
No, mimi siamini ili ufanikiwe ni mwenye njaa mchukie aliyeshiba na yeye ndo atafanikiwa. Hapana, mnaweza mkashiba na mkafanikiwa kwa pamoja pia. So vitu vipo. Kama ni biashara unaweza tu kucheza tu na akili za watu na ukafanya mambo yako, lakini kiuhalisia mimi sionagi kama watu wana matatizo. Yeah.
Sawa. Kwa mziki unaofanya
Kuna watangazaji wa radio fulani unawakuta wako kwenye show ya radio fulani. Sasa sisi tuchukiane ya nini?
unaenda viral, lakini tunatamani kuona Dogo Janja akifanya show nje ya Tanzania. Tushazoea zile za ndani ya nchi yetu. Tunatamani kuona mziki wa Dogo Janja umetangazwa kwenye nafasi nyingine nje ya Tanzania. Hii imekaaje?
Of course maparangano ni mwingi. Mimi ni mtu ambaye huwa natengeneza sana connection. Hata kama mimi sijaenda basi huenda kuna wasanii wawili watatu washaenda wamepita kwenye huu mkono. Mimi ukitoa nje ya muziki, mimi ni mdau wa muziki. Ni mtu ambaye niko nyuma ya muziki.
Kuna watu ambao watakuwa,
So watakuwa wako watu ambao pia wako ambao mimi niko, yani niko nyuma sana. Niko nyuma ya vitu vingi sana kwenye nyuma ya muziki.
mimi natamani waambie neno moja mashabiki zako. Kuna kauli ambayo inapenda sana kutembea kwenye page yako ya Instagram kama unapenda kusoma comment. Dogo Janja alikuwa afanyi mziki lakini anakula bata, analelewa na mwanamke.
Sijui hiyo mada kwa sababu mimi maisha yangu always nina enjoy maisha. Toka natoka mwaka wa tatu kwenye mainstream sijaigonga mlango wa mtu. Mimi ni mtu ambaye sinunui stress kwa bei rahisi. Kwa hiyo sidhani kama ninajibu.
Ununui?
Sinunui stress kwa bei rahisi. Yeah.
Nikiwa pili unamchukuliaje? Nimemwona umemweka kwenye Instagram, sijui ni nikiwa pili umemweka. Tulitegemea tumuone Madii pale, maana ndio father ambaye amekukuza.
Nafasi ya madini tofauti kabisa kwenye maisha yangu na mtu mwingine yoyote. Ndio maana haipo kokote pale.
Nikiwa pili ana nafasi gani kwenye maisha yako?
Nadhani nitakuelezea siku nyingine tukikutana, lakini ni kirefu sana. Yeah.
Asante.
Asanteni sana.